Leo. Alafu unacheza dhidi ya timu ambayo ni favorite na kila kitu, mashabiki wengi wamejazana uwanjani, wana support ya kutosha. Obvious ulikuwa unategemea kwamba watakuwa zaidi ya wao, lakini sisi tumekuja, tumecheza mchezo wetu, tumewaheshimu, tumedeliver, ila roho zinatuuma vibaya mno kuwakosa.
Yaani mnaumia vibaya vibaya.
Ilikuwa inawezekana kuwala, yani wale unawafuturu saizi 9-9 hivi, unaamka unaangalia marudio inakuwa daku.
Lakini ulivyoangalia performance ya kikosi cha Azam FC kwa dakika zote 90, nini umegundua?
Nimegundua kwamba unapaswa kuwa na timu na usiwe na mchezaji mmoja mmoja. Unapaswa kuwa na watu ambao wanacheza vile anavyotaka mwalimu. Muunganike viongozi, benchi la ufundi na wachezaji, muwe mnazungumza lugha hii, ndio kitu pekee. Kwa hiyo kimbinu mwalimu aliwakusanya wachezaji wetu ikawa ni timu Azam FC. Alafu kwa nje viongozi nao wakasema twendeni tuisupport timu yetu, tusiwape pressure, chochote. Ndio kitu ambacho tumeenda kukifanya leo. Kwa hiyo collectively kama timu hakuna mchezaji ambaye alikuwa bora zaidi ya mwenzie leo Azam FC. Leo ni Azam FC ilikuwa bora. Basi.
Ni kama wengine wanatafsiri kwamba leo ambavyo timu ilikuwa inacheza ilikuwa inaamini tu bora tusifungwe, lakini hii mechi itakavyoisha vyovyote vile, kwa sababu nafasi nyingi mmepata mmeshindwa kuzitumia.
Ngoja nikwambie kitu, kijana wa Ava TV. Hakuna timu ambayo inakwenda uwanjani iende kusema nakwenda kupoteza mechi kwanza. Alafu hakuna timu inayokwenda uwanjani isitake kushinda mechi. Hakuna. Nyakati huwa zinatokea kwamba twende tucheze, okay, tumejaribu kila kitu imeshindikana. Basi kama hatuwezi kushinda hii mechi tusifanyaje? Tusipoteze. Kuna watu wanaweza kusema Azam pengine tunaizungumzia alama moja kwamba ni alama ya ushindi. Lakini kwetu sisi kwa namna ambavyo Young Africans walikuwa leo, it doesn't mean anything. The good thing ni kwamba tumeweza kumaintain kuto kupoteza mchezo, basi ndio kitu ambacho kiko hapo. Otherwise walikuwa kawaida na sisi tulikuwa kawaida. Yani leo tumecheza kawaida, lakini kama timu moja ambayo inazungumza lugha moja na tumemaliza mchezo salama. Ndio kitu cha maana.
Ili uwe bingwa unapaswa kumfunga bingwa. Ukiangalia na mechi ambayo inakuja, yeye ndo atakuwa nyumbani. Pengine unajutia kukosa nafasi hii kwa sababu inakuja yeye ndo yupo nyumbani.
Hatujutii, ila inaumiza kuikosa hii nafasi. Hatujutii, tunaumia kuikosa. Hatuumii, tunajutia kukosa hii nafasi kwa sababu ilikuwa ni nafasi fulani hivi ambayo ilikuwa inawezekana ku close gap ambalo lipo. Lakini ili uwe bingwa, nasisitiza tena, ili uwe bingwa lazima ukusanye alama nyingi za ushindi inavyowezekana. Alafu hawa waliokukalia njiani ambao ni favorite kwenda kutoa ubingwa na wenyewe ushughulike nao ukikutana nao. Umenielewa sijui? Ndio kitu pekee ambacho kinatokea. Kwa hiyo tumekusanya alama zetu za kutosha kwenye michezo iliyopita, sare 7 mpaka sasa hivi hatujapoteza mchezo. Akili yetu na focus yote tumeihamishia kwenye mchezo unaokuja dhidi ya Mashujaa ambako tunatarajiwa ucheze tarehe 19 Lake Tanganyika na timu inaondoka hapa tarehe 17.
Ibu, ni kama watu wamekuwa wakizungumza kwamba kauli zenu za mwanzo mlikuwa mna vita ya kimya kimya, kwa maana wewe ulisema mnaingia kama underdog, lakini mwalimu pia naye amesema kwamba leo anataka vijana wa enjoy, wacheze mpira kwa kuenjoy. Sio mechi ya kupambana sana, ila anataka wa enjoy, waonyeshe burudani.
Unaamini kwamba Azam ni favorite akicheza dhidi ya Yanga?
Kutokana na jinsi ambavyo mmefanya sasa hivi.
Kwa hali halisi ligi yetu ilivyo, unaamini kwamba Azam anacheza na Yanga, Azam anaweza kuwa favorite mbele ya Yanga
Kabla ya mechi hapana.
kabla ya mechi, baada ya mechi?
Kabla ya mechi. Baada ya mechi inategemea na kilichotokea kwenye mechi.
Aha, sasa sisi tumejivalue, tumejipa thamani yetu kama second team, tukadeliver mchezo wetu kama second team mbele ya favorite team, na ndio hiki ambacho nakiona kimetokea.
Wakati mechi haijaanza tuliona taarifa kwamba Yanga vyumba vyao vina harufu mbaya. Nyinyi ndio wenyeji wa huu mchezo. Kwa hiyo nyinyi hali kwanza ilikuwaje kwenye vyumba vyenu na hii taarifa mmeisikia?
Mimi mwenyewe nimesoma kwenye mitandao kusema ukweli. Sifahamu lolote kuhusu ambacho anakizungumza, lakini sijawahi kuona kwenye mchezo wetu wowote, uwe ni mchezo wa kawaida au big match, ambao sisi tunaweza kufanya vitu kama hivyo, au timu nyingine ambayo tunacheza nayo kwenye mechi zetu wakalalamika kwamba eti hatuwezi kutumia kiwanja kwa upande wa Azam FC kwa sababu kina harufu kali. Sisi binafsi, kwa hiyo tusubiri tuone, kwa sababu management ya club imepata na yenyewe hizo taarifa, obvious watakuwa wanashughulikia, alafu tutatoa taarifa rasmi. Yeah.
Leo Ahmed Ally alikuwa anaomba, alikuwa anasema ataangalia msimamo afu atakuwa anamuombea dua mtu mmoja. Sasa hakuspecify kwamba atamuombea dua nani. Lakini kama dua yake imeenda sawa kwa sababu ilikuwa sio ni vita ya panzi, kwa hiyo ni furaha ya kunguru.
Piga au piga au piga au.
Lakini wao.